Bwana, hii ni Wasafi Media ikiripoti kutoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na sasa ni katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Dodoma. Na leo ni Septemba 10 mwaka 2021 ambapo vikao vya bunge vimeahirishwa mpaka Novemba 2 mwaka huu 2021. Na kubwa zaidi ambalo leo limeleta uzito kwenye bunge hili la leo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweza kuridhia na ameamua kutoa shilingi bilioni 50 kwa ajili ya ununuzi wa mazao ya mahindi. Hayo yamesemwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Sasa mengi wameyazungumza wabunge baada ya kutoka, mimi nikaamua nifanye nao mazungumzo na wanazungumza kupitia Wasafi News. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya nikiripoti kutokea hapa viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma.
Rais anayesikiliza wananchi kwa kiwango hiki na anayesikiliza pia wabunge kwa kiwango hiki. Nimpongeze sana rais. Sisi kwa kweli tuseme kutoka Nyanda za Juu Kusini, hasa sasa mbunge wa Makete, niseme tuendelee kumuunga mkono, lakini wananchi wanampongeza sana rais wetu. Bilioni 50 sio mchezo kwa watu wa mahindi. Kwa hiyo wakulima waanze kujipanga kwa ajili ya kuuza mahindi kwa serikali ili pia wapate fedha kwa ajili ya pembejeo. Bado tunaendelea pia kuiomba serikali iendelee kufikiria jinsi ya kupunguza bei za pembejeo. Mbolea mfuko umefika 100,000, waendelee kushusha ili tufike hatua ambayo wakulima wanaweza kunufaika na hili zao la mahindi.
Rais wetu ni msikivu na halikadhalika serikali yetu ni sikivu. Hii ndio maana halisi ya Watanzania kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa ambayo wameendelea kutukabidhi. Ishu ya mahindi iliibuka jana hapa baada ya kuwa imetolewa hoja na Mheshimiwa Nyamoga, mbunge wa Kilolo, lakini wabunge tulipata nafasi ya kujadili ile hoja na hatimaye serikali ikawa imelichukua ikasema itaitolea ufafanuzi. Tumekuwa na shida kubwa sana na especially upande wa supply ya mahindi. Mahindi yalizalishwa mengi sana, mpunga huko mwingi sana. Lakini jana kero kubwa zaidi ilikuwa ni upande wa mahindi kwa sababu tunaelekea kwenye kilimo. Kwa hiyo ilionekana kwamba yale mahindi bado yapo na hayajaweza kuuzwa. Serikali pesa iliyoko imetoa mwanzoni ilikuwa ni bilioni 14. Na bilioni 14 imenunua mahindi, lakini bado mahindi yako mengi sana mtaani. Kwa hiyo kitendo hiki ambacho kimefanywa na serikali, hasa rais wetu ambaye ameridhia kutoa ile pesa na wamesema manunuzi yanaanza siku ya Jumatatu, ni kitendo cha kishujaa, ni kitendo cha kumpongeza rais kwa sababu ni rais anayesikiliza matatizo ya wananchi, na si mahindi tu, amekuwa na vitu vingi zaidi ambavyo wananchi wakipaza sauti rais amekuwa akisikiliza, na hiyo ndio maana halisi ya uongozi na uwakilishi wa watu.